Jambo mkutano.
Jambo.
Kwa majina ni Yeremia Masereka kutoka Kongo.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu ya kuwa amenitendea makubwa na maajabu. Ilikuwa mwaka 2022 nilipata shida ndani ya kazi.
Ndio.
Pesa zilipotea, sijui hata saa hiyo ukiniuliza kama pesa zilienda wapi. Lakini Mungu ni mkubwa. Katika hii kipindi nilipata washauri wabaya wengi. Walinipeleka hata kwa wachawi, wakiniambia wewe Yeremia tunakujua huku muamini. Sasa vipi hii shida ikufikie?
Maana pesa ziliibiwa kazini ama
Pesa zilikuwa zikipotea, nikifanya hesabu na kosa kama pesa 10,000, na kosa kama pesa 10,000 za dola nazikosa hapo hapo zinakosekana. Nikipata tena ingine kazi hivyo hivyo, pesa zilipotea mpaka nilifika nikifanya hesabu nimejikuta nimepoteza pesa zangu na za customer wangu zote zikapotea.
oh. Haya.
Nikakosa nifanye nini. Sasa mwiki kipindi wakati nilikuwa kichwa inaniuma, nakosa nifanye nini, sile tena chakula, nimegonda mimi yote. Nikipata rafiki yangu akaniambia, sasa unaweza ukanisikiliza? Niseme ndio. Sasa hii niko tayari, pahali pote ambapo tunapata suluhisho niko tayari kwa kusikiliza.
Ndio.
Akaniambia niko na mtumishi anawaka Tanzania, namfuata kwa YouTube siku kwa siku. Sasa nimefuata ushuhuda, watu wamepata shida kama zako hizo. Sema ndio, aseme ndio. Sema nitumie kwanza hii mahubiri niifuate kidogo.
Ndio.
Sema mbona mimi naomba mpaka niende Tanzania? Aseme ufuate hii mahubiri, utafuata ushuhuda wa watu, utaitika kwamba Mungu anatenda.
Sawa.
Nikefuata mtumishi, nikemfuata kama kwa wiki moja, nikamwambia hakika nifike huku Tanzania niende nifuate mtumishi nimuone live. Nikebana nauli, nikifika Tanzania kulikuwa mkutano wa mwaka kwa hii mwaka ilikuwa tarehe 26.
Ndio.
Nilifika hapo, nilishiriki kwa hii mkutano. Wakati nilifika kwenye madhabahu, mtumishi akaniguza. Wakati alisema hii shida kama yangu, nikipita mbele akaniguza, nikadondoka chini. Wakati nilidondoka chini nikakuta kama mzigo umetoka kwenye kichwa yangu.
Oh.
Nilikuwa nikilota ndoto mbaya sana, ndoto za kuniua, ndoto za kunifanya vitu vibaya vibaya.
Oh.
Lakini kuanza saa ile nilipata Mungu aliwaza akaniotesha ndoto vizuri, nikapata hata update ya chakula, nikapata usingizi.
Mm. Oh.
Nilikuwa nisipate usingizi, nikilala usingizi nilala kama saa 9 za usiku. Nikilala maana kesho yake sikuwa nalala kwa siku kwa saa kawaida. Lakini nashukuru Mungu ya kuwa alinitendea. Wakati mkutano uliisha, nikarudi, nisikuweza kufika hata kwangu Kongo, nikabaki Uganda.
Ndio.
Nilikuwa nikimulia Mungu, lakini kama kulisha kama siku tatu hivi nikaweza nikapata simu moja moja, akaniambia ukuje urudie kwa kazi, tumekusamee.
Oh.
Niseme mumenisamee, mbona mko wengi sana nyinyi watatu kama wawili mmenisamee. Sasa hao wengine wakaniambia sasa kwa sisi kwanza tumekusamee. Nikaendelea kumulilia Mungu, niseme hakika nirudi katika nchi yangu, hizi madeni Mungu atanilipia.
Ndio.
Lakini wakati nilisikia mkutano iko Mwanza, nikaita warafiki yangu niseme ya kuwa na nyinyi muna hamu muna haja maombi, mkuje twende pamoja. Mungu ameendelea kutatua maneno yangu. Maneno yangu ilikuwa shida sana, ilikuwa ngumu sana. Hata kipindi nilitoka Kongo, wengine waliwaza waliposikia hii pesa ambazo nimepoteza, walijua waseme Yeremia haiko tena haya, ameenda jiua, amejinyonga. Lakini Mungu ni mzuri, Mungu alinituliza.
Kwa hiyo Mungu amekufungua dhidi ya madeni na sasa unapata kibali tena.
Ndiyo, na huyu mtu ambaye alikuwa ananitatiza wakati nilitoka jana hapa kumkutano, ananiita yeye mwenyewe aseme Yeremia, ukuje nimekusamehe, ukuje.
Ndio. Anakupigia simu yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe alikuwa akinipigia simu akitomboka, Yeremia, nikikona ndakuwa ndakufanya vibaya.
Oh.
Lakini yeye mwenyewe jana aliniita nikitoka, wakati nilitoka hapa kwenye mkutano, akaniambia ukuje nimekusamehe, uke tukale familia, pesa zinatafutwaka, mwenye iko hai njoo atapata pesa.
Pesa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana.
Pe Yesu makofi wewe. Kwa hiyo lugha ikabadilika.
Ndio lugha ilibadilika kabisa, akiongea na mimi akicheka, alikuwa akiongea na mimi akifunga, so nikikuta huyu akiniona hata saa hiyo atanichimba kisu. Lakini ameniita, tumeongea, tumepanga vitu vizuri vizuri sana.
Basi.
Namshukuru Mungu. Na ingine shukurani, nilikuwa nikikuwa mgonjwa tangu utoto, nilikuwa sikwake na nguvu kabisa, nilikuwa nikigonjwa mafua. Lakini wakati nilitoka kwa mkutano huku Arusha, mafua imepona, sijui kama imeishia hata wapi, sijui.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa hayo aliyokutendea. Jana tulishughulika na uchumi wa watu na mateso na madeni. Nataka nikuambie watu watakuwa matajiri wakubwa kabisa.